Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kupata kibali kusimama tena kwa siku ya leo.
Amen.
Mungu amenipa cha kusema katika madhabahu yake. Niombe uwepo ili uweze kupokea. Mungu wetu ni mwaminifu, anatuwazia mema. Adui asikuhubirie kuizoelea ibada. Katika kila ibada Mungu anakuwa na kitu kipya kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kila ibada Mungu anakuwa na kitu kipya kwa ajili ya watu wake. Madam tayari tumekwisha kumwomba Mungu tangu asubuhi, tumekuwepo mahali hapa tukimtaka Bwana na nguvu zake, na tumeona Mungu akituhudumia wakati wa ibada hii, waimbaji kumwabudu Mungu, tumekutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati huu nitahubiri kitu kimoja juu ya kifungo cha nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kifungo cha nafsi. Nafsi za watu wengi wanaishi, lakini nafsi zao zimefungwa. Na kama uko tayari katika ibada ya leo, nafsi yako itakuwa tayari kufunguliwa. Biblia inaelezaje mahali pale katika kitabu cha Mwanzo? Mwanadamu ni nani? Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, mwanadamu ana vitu vikuu vitatu: mwili, nafsi na roho. Katika hali ya namna hiyo, adui anachonyemelea ni kuifunga nafsi. Kuna watu tunaishi nao katika maisha haya, lakini nafsi zao kwa hakika zimefungwa na hawaelewi ni namna gani walivyofungwa. Wanaonekana wanatembea na wanaishi, lakini nafsi zao zimefungwa. Nitafafanua juu ya vifungo vya nafsi. Kuna mtu unaweza ukawa uko mahali hapa, lakini nafsi yako imefungwa. Unaniangalia katika muda huu, lakini nafsi yako imefungwa. Wanadamu wengi wamekaa chini ya vifungo kwa sababu ya kutokuelewa. Na katika wakati huu tutaona mwanadamu wakati Mungu anamuumba alikuwa na hali ya namna gani. Kitabu cha Mwanzo sura 2 na mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nafsi adui anaiwinda, na kwa hali ya namna hiyo watu wengi wamekaa chini kwenye maisha yao, nafsi zao zimefungwa. Nafsi ya mwanadamu inapofungwa hawezi kusamehe hata kama aliumizwa. Kwa sababu gani? Nafsi ya mtu wa namna hiyo ilifungwa, na kwa sababu ilifungwa hana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yake, anaendeshwa. Unapoona kwenye maisha unayoishi unaendeshwa na kitu fulani, haukitaki, unakitaka, haukitaki, unaendeshwa. Yaani huendi kama unavyotaka, isipokuwa unaendeshwa. Nafsi ilikamatwa. Leo nitaomba na watu ambao nafsi zao zilikamatwa, na nikupe kitu kimoja kwamba kwenye ibada ya leo nafsi ya mtu mmoja ambayo ilikamatwa itapokea kufunguliwa. Pigie Bwana makofi. Nafsi ya mtu ambaye ilikamatwa na shetani kwenye ibada ya leo, weka moyo wazi na kuamini, nafsi yako itapokea kufunguliwa. Wanadamu wengi wameishi si kama wanavyotaka, lakini kwa sababu kuna mahali tu nafsi yake ilikamatwa. Baada ya kukamatwa akashindwa kujitoa mara alipokamatwa. Biblia inaelezea juu ya mwanadamu ya kwamba mwili, nafsi na roho, na adui anachokiangalia ni nafsi.
Nafsi ni eneo lenye utashi ambao mwanadamu anaweza kahitaji kufanya kitu cha namna hii, kufanya kitu cha namna hii. Ule utashi wa mwanadamu unapokuwa umekamatwa, mwanadamu anashindwa kuwa na maamuzi katika jambo fulani kwa sababu liko nje na uwezo wake. Na wanadamu wengi wameishi katika hali ya namna hiyo, maisha yao yamekamatwa. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho nitafundisha kwa ufupi, lakini nitakuwa na muda wa kuomba. Kuna mtu mmoja tayari ameshanielewa, kwa sababu nafsi yake ilikamatwa kwa muda mrefu. Kuna mazingira anahitaji kuishi, kuna maisha anahitaji kuishi, lakini kwa sababu ule utashi wake, utashi wa mwanadamu ulikwisha kukamatwa, na kwa sababu ulikwisha kukamatwa, anaendeshwa asiko kutaka, kwa sababu nafsi, adui akisha kamata nafsi, mwanadamu hana uwezo tena. Atajitahidi kufanya anavyofanya, hawezi kuwa na uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu ulimwengu wa giza unakamata nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu nafsi yake ikikamatwa, hana kitu cha kufanya. Biblia inaelezaje? Kitabu cha Marko sura ya 5, mahali pale tutaona mtu mmoja ambaye pia nafsi yake ilikamatwa, na kwa sababu ya nafsi yake kukamatwa hakuwa na cha kufanya. Ni kushauri katika ibada ya leo, fungua moyo wako katika ibada ya leo. Kuna maombi yataendelea, nafsi ya mtu mmoja itafunguliwa. Nikupe kitu kimoja kwamba kwenye maisha yako kuna dhambi unajitahidi kuiacha, lakini huna uwezo wa kuiacha. Kuna tabia watu wamekusema, wanakuambia ujirekebishe, huna uwezo wa kujirekebisha. Unatamani uwe kama fulani, lakini huna uwezo wa kuwa kama fulani. Wewe mwenyewe peke yako hauwezi kujitoa popote. Kwa sababu gani? Nafsi ilikamatwa. Mtu mmoja nafsi yake ilikuwa imekamatwa. Wakati nafsi yake imekamatwa, anasema aliongozwa akaona mjusi huko barabarani. Nafsi yake ilikamatwa na kazi za giza. Wakati ameona alilazimishwa kuchukua ule mjusi na kutafuna. Alikuwa alifungwa kwenye maisha yake, na katika hali ya kufungwa alijaribu kuupita ule mjusi. Wakati ameupita, alilazimishwa na nguvu za giza ili arudi kuokota ule mjusi na kuanza kutafuna. Kwa sababu gani? Nafsi yake ilikamatwa. Ndiyo maana unaona wanadamu walio wengi wanajitahidi kujitenga na dhambi, walio wengi wanajitahidi kuishi maisha matakatifu, walio wengi wanajitahidi waliishi neno kwenye maisha yao. Wanapojitahidi kuliishi neno kwenye maisha yao, hawana uwezo wa kuliishi neno kwenye maisha yao kwa sababu nafsi ilikamatwa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kijijini kwetu kuna baba mmoja nafsi yake ilikamatwa na uzinzi. Alikuwa na nguvu za giza, anaingia ndani ya nyumba. Wakati ameingia ndani ya nyumba, anazini na watu ndani ya nyumba. Nafsi yake ilikamatwa katika hali ya namna hiyo. Jamii na familia zao walijitahidi kumshauri, wanamwambia watu watakuua, achana na tabia hiyo. Siku moja wakamkamata, alionekana yuko uchi, alitangazwa kijiji kizima miaka hizo, lakini hakuweza kukataa. Siku moja akaingia ndani ya nyumba ya binti mmoja, inasadikika alikuwa anamjua Mungu, alikamatwa ndani ya ile nyumba, watu walimsomea akiwa yuko uchi. Hali ilikuwa ya ajabu sana. Familia yao walijaribu kukaa vikao ili waweze kumsaidia aachane na hali ya namna hiyo, lakini hakuweza kubadilika. Hali ya namna hiyo hakuihitaji, lakini kwa sababu adui alikamata nafsi, huyo mtu alikufa vibaya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwenye maisha unayoishi mpendwa, ni mahali gani nafsi yako ilikamatwa? Unatamani kujitoa kwenye hilo eneo, huna uwezo wa kutoka kwenye hilo eneo. Mimina moyo wako mbele za Bwana kwenye ibada ya leo. Kila mamlaka iliyokamata nafsi yako, Yako ilikamatwa na dhambi ya kutokusamehe. Wakati mwingine nafsi yako ilikamatwa na dhambi ya ukahaba. Wakati mwingine nafsi yako ilikamatwa na dhambi ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Wakati mwingine nafsi yako ilikamatwa, maisha yako bila kwenda kwa waganga wa kienyeji husikii amani kama utakuwa salama. Ni nafsi kukamatwa, na kwa sababu nafsi yako ilikamatwa katika ibada ya leo, Bwana anahitaji akuumbie kitu kipya. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi na vigelegele. Biblia inasemaje?